Ili mwanafunzi aweze kufanya vizuri, anahitaji kuwa yeye mwenyewe kuwa na stadi za maisha, aweze kujitambua, aweze kuwa na ujuzi wa kutatua matatizo, aweze kuwa na mawasiliano pamoja na wengine mazuri, lakini pia aweze kuwa na tunu ya heshima. Basi tulifurahi tulipoona kwamba katika mtaala mpya sasa serikali iliingiza somo hilo la stadi za maisha, na tuliona kwamba si jambo ambalo tutaiachia tu serikali pamoja na walimu kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na stadi hizo za maisha. Kwa hiyo tulikuja kutoa utangulizi kwa wazazi waweze kufahamu stadi hizo, lakini pia tulifanya uchaguzi wa wazazi 10 kutoka katika kila shule tutakazotembelea, shule 5 tulizozichagua, na wazazi hao 10 tutawapa mafunzo ni jinsi gani wanaweza wakazizungumza stadi hizi za maisha kwa wazazi wengi zaidi.
Hiyo nini hasa lengo letu? Tumeona kwamba stadi za maisha mtu anazaliwa nazo. Hivyo tumetambua kwamba mzazi ana nafasi kubwa sana katika kukuza stadi hizi kwa mtoto wake tangu anapomlea akiwa mdogo na katika hatua zote za ukuaji. Lakini pia tunaona kwamba tafiti wa Alive uliofanyika mwaka 2021, ripoti yake tumezindua 2022, inaonyesha kwamba watu wenye umri mkubwa wanazo mahiri kubwa sana za stadi za maisha ukilinganisha na wale wenye umri mdogo. Hivyo bado kuna umuhimu tu mkubwa wa mzazi na mwalimu kuwa mbele zaidi katika kuwasapoti na kuwasaidia watoto hao kukuza stadi hizi muhimu, kuhakikisha kwamba tunawafundisha hizi stadi za maisha na maadili na tunawahamasisha waweze kuzikuza kwa watoto. Ni kwa sababu hiyo kwamba tunaamini wao wana kiwango kizuri zaidi cha stadi hizi na wana uwezo wa kuzikuza kwa watoto na vijana pia.
Kwa haya mafunzo ya stadi za maisha, nadhani mmekuja kwenye wakati mwafaka, kwa sababu katika utekelezaji wa mtaala mpya ambao tunao sasa hivi, nahitaji sana tuhusishe wazazi ili kubaini changamoto mbalimbali zinazotokea kutokana na maisha wanaoishi wale watoto wakiwa nyumbani. Kwa hiyo wazazi wanapojua hizi stadi za maisha, wanalazimika wanapogundua kwamba mtoto wao ana shida fulani, wanakuja shuleni kutuelekeza sisi walimu ili tuweze kujua namna ambavyo sisi na wazazi tunaweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha mtoto hadondoki kimasomo, anaendelea kwenda mbele.
Ehe, kutakuwa kuna jamii bora ambayo yani hii imetupwa kama mlichotuletea kwa siku ya leo, yani kimekuja kutuongezea maarifa zaidi ili kupata nguvu na kujua kwamba kumbe maisha huwa yanaendaje. Maisha yanatakiwa tuyapeleke hivi na ndivyo tutakavyoishi na watu wengine na jamii zingine.
Kwa hiki kilichofanyika yani kwa mfano tumesikia na tukakifanyia kazi, na hizi tutakuwa na jamii nzuri. Kwanza kabisa tutakuwa na watoto wanaojiamini, alafu kingine walimu watakuwa na urahisi wa kuwafundisha watoto, hasa jamii yetu ya Kimasai, kwa sababu watoto wetu huwaga ni wakorofi sana.